Msikilizaji, sasa tuangalie yanayoendelea eneo la Mashariki ya Kati ambapo jumla ya wafungwa 110 wa Kipalestina wameachiwa huru kutoka kwenye magereza ya Israel katika mabadilishano ya wafungwa na mateka wa Israel wanaoshikiliwa kwenye ukanda wa Gaza. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema Jordan na Misri ni lazima zikubali kuwachukua Wapalestina kutoka kwenye ukanda wa Gaza. Zainab Aziz ametuandalia ripoti hiyo.
Israel iliwaachia huru wafungwa 110 wa Kipalestina hapo jana Alhamisi kwa kubadilishana na mateka watatu wa Israel waliokuwa wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Mabadilishano ya wafungwa na mateka wa Israel ni awamu ya tatu kulingana na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas. Vile vile mateka watano raia wa Thailand waliachiwa huru, lakini katika makubaliano tofauti yaliyofikiwa kati ya Thailand na watekaji. Taarifa zaidi zinafahamisha kwamba wafungwa 23 wa Kipalestina waliokuwa wanatumikia vifungo kwa makosa makubwa walipelekwa nchini Misri ambako watasubiri hatua zingine za kuwahamisha kwa kuwa hawaruhusiwi kubakia katika ukanda wa Gaza. Wafungwa hao walioachiwa wote ni wanaume walio kati ya miaka 15 na 69. Na katika eneo la Jenin lililo kaskazini mwa ukingo wa Magharibi, Wapalestina wawili wameuawa katika makabiliano ya risasi kati ya kundi la wapiganaji wa Kipalestina na vikosi vya Israel. Wizara ya afya ya Palestina katika mji wa Ramallah imesema mamlaka za Israel zimefahamishwa kuhusu vifo vya Wapalestina hao wawili huko Jenin. Jeshi la Israel limeripoti kwamba mwanajeshi wake mmoja ameuawa na mwingine amejeruhiwa vibaya wakati wa operesheni ya kijeshi katika mji huo wa Jenin. Mengineyo ni kuhusu rais wa Marekani Donald Trump ambaye amesema hataacha wazo lake la kuzitaka Misri na Jordan kuwachukua Wapalestina kutoka kwenye ukanda wa Gaza, ingawa mataifa hayo mawili yote yamelikataa kabisa pendekezo hilo. Trump amesema Jordan na Misri zitawajibika tu na kuongeza kuwa Marekani inazifanyia mambo mengi nchi hizo na kwa hivyo hazina budi kufanya wanachotakiwa kufanya. Misri na Jordan ni washirika wa kimkakati wa Marekani na kwa kiwango kikubwa zinajiendesha kwa kutegemea misaada kutoka Marekani. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema kikosi chake cha anga kimeshambulia maeneo ya kundi la Hezbollah mashariki mwa Lebanon. Jeshi la Israel IDF limesema maeneo yaliyoshambuliwa katika mkoa wa Bekaa yalitumiwa na magaidi. Jeshi la Israel limesisitiza kujitolea kwake katika kuyatekeleza makubaliano dhaifu ya kusitisha vita, lakini limesema halitavumilia shughuli za kigaidi. Ikulu ya Marekani kwa upande wake imetangaza kwamba muda wa kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah yaliyofikiwa mwezi Novemba mwaka uliopita umeongezwa hadi Februari 18.
Sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jumuiya ya kimataifa imeitaka Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusitisha uungaji wake mkono kwa waasi wa M23 wanaosema kwamba wanalenga kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kongo, Kinshasa. Shinikizo linaongezeka kwa utawala mjini Kigali, wakati waasi wa M23 inaonekana wanasonga mbele kuelekea mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Mapigano yameendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakielekea katika mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti kamili wa Goma. Licha ya mapigano kupungua huko Goma, hali ya kibinadamu inaarifiwa kuwa mbaya ambapo kunaripotiwa hali ya uhaba wa chakula na bidhaa muhimu, ugavi wa umeme umevurugika, hakuna maji safi, huku kukiwa na matatizo pia kwenye mtandao wa intaneti. Raia wa Goma wamesema wanahitaji msaada kwa kuwa mji huo umekuwa kama meli isiyo na nahodha. Hawa ni wakazi wa Goma, Isaac Mastaki na Louise Furaha.
Woga ingali tena mingi zaidi, sababu hatuyakuwa stable, hatuyayua kama tuko mkia wapi na hatuyayua kama marenyo zabo zeviko naongea kule wale wakubwa juu, hatuye kama wanaishia mpaka wapi mpaka leo, sababu na radio zote wanazifunga, hatuna hata formation moya na hatuko sasa, tuko mubato haina pilote mpaka leo.
Tulikimbia vitu vyote, hatuna hata na nguo kuvala, chakula tuko nasikia njala, tunataka kufia munyumba na watoto njala, hatuna maji ya kukunya, hakuna kura, na sasa tuko tunagonjwa munyumba, tunakosa dawa. Mtusaidie kabisa, mtusikilie huruma juu tukibakia hivi tutakufa shi wote na manjala.
Hayo yanajiri wakati kiongozi wa kisiasa wa muungano wa waasi wa Kongo unaolijumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa akiapa hapo jana kwamba wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kusema wataendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo hadi mji mkuu Kinshasa. Hata hivyo, Bwana Nangaa alisema wako tayari kwa mazungumzo na serikali ya Kongo. Kwa upande wake, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitoa wito wa kufanyika kwa uhamasishaji mkubwa wa kijeshi ili kukabiliana na uasi huo, huku akitupilia mbali miito ya kufanya mazungumzo na waasi wa M23. Katika ujumbe wa video, waziri wa ulinzi wa Kongo Guy Kabombo Muadiamvita amesema hakuna mpango wowote unaowezekana wa mazungumzo na M23, akisema watasalia katika nchi yao ya Kongo na kupambana hadi kifo. Juhudi za kikanda na kimataifa zinaendelea ili kuutafutia suluhu mzozo huo. Rais Kagame wa Rwanda na Tshisekedi wa DRC walizungumza na Rais wa Angola João Lourenço ambaye aliteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa mpatanishi katika mzozo huo, na viongozi hao wawili wameafiki kutoa ushirikiano wao. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliwasili nchini Rwanda jana na kukutana na Rais Paul Kagame baada ya kufanya mazungumzo na Rais Tshisekedi mjini Kinshasa. Hata hivyo, mzozo huu unaweza kuikosesha Rwanda misaada ya mamilioni ya dola kutoka kwa washirika wake wa Magharibi baada ya kuonekana kukaidi mito ya kuondoa wanajeshi wake nchini humo na kuacha kuwaunga mkono waasi wa M23. Serikali ya Uingereza imesema inatarajia kutathmini upya msaada wake kwa Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa mashariki mwa DRC. Jumanne wiki hii, Ujerumani ilisitisha mkutano uliopangwa kufanyika na maafisa wa Rwanda mwezi ujao na kusema inajadiliana na wafadhili wengine wa kimataifa kuhusu hatua zaidi zinazoweza kuchukuliwa.
Ni ripoti yake Bakari Ubena kuhusu hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali za Tanzania na Burundi zimetia saini makubaliano ya ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 282 kati ya mji wa Uvinza na Msongati. Ujenzi wa reli hiyo utakaodumu kwa muda wa miaka 6 na kugharimu dola bilioni 2.15 utafanywa na makampuni mawili ya Kichina. Mwenzangu Sudi Mnette alizungumza na Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Tanzania, na kwanza alimuuliza fungu la mradi huo linatoka wapi?
Finance ni African Development Bank. Ndio.
Tanzania, Burundi zinakuwa na mchango gani katika hili?
Sisi ndio client kwamba tunao wanakuja kujenga reli kilomita 180 itakuwa Tanzania na kilomita 102 itakuwa upande wa Burundi.
Hii Benki ya Maendeleo ya Afrika, manake hii pesa inatoka kama mkopo, na ushiriki wa Tanzania katika malipo ya pesa hii ni kiasi gani, na ushiriki wa Burundi unakuwa kiasi gani?
Yes, ni mkopo. Ya, kuna mgawanyo kwa maana ya kwamba Tanzania kama nilivyokuambia tuna kipande cha kilomita 180 na upande mwingine wa Burundi ni kilomita 102. Sasa hiyo aggregate kwa maana ya bilioni 2.154 maana yake ni project nzima hiyo.
Yale mashaka wakati mradi unaendelea, unasikia kwanza fedha hazijakwenda kwa mkandarasi, hayatakuwepo safari hii, kwa maana ya kwamba hii miaka 6 baada ya kuanza mkurugenzi, itaendelea kwa mfululizo mpaka pale Tanzania Mrundi ataanza kupanda usafiri wa reli hii, treni hii.
Kwanza kuna watu wawili walizungumza muhimu sana. Kwanza tulikuwa na Dr. Mwigulu Nchemba ambao ni waziri wa fedha upande wa Tanzania, ambao alishasema sio tu kwamba pesa tunatafuta, tulishapata pesa tayari zipo. Lakini African Development Bank vile vile, benki yetu ya maendeleo ya Afrika ilisema kabisa kwamba sisi ni nyinyi wenyewe mnapozalisha kazi, pesa zipo za kulipa moja kwa moja. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutakuwa na mkwamo wote.
Hii reli haianzii Dar es Salaam, inatoka Uvinza kwenda Burundi. Kwa upande wa Tanzania tuchukulie mfano huo, watu au mizigo kutoka upande wa pengine bandari ndio muhimu kwenda Uvinza, kuna mpango gani hapa?
Yeah, by the way, reli hii itakuwa ni branch tu. Reli ambayo ni main inatoka Dar es Salaam inaenda mpaka Kigoma. Kwa hiyo tuna branch pale Uvinza. Uvinza ujue iko kati ya Tabora na Kigoma. Kwa hiyo tuna branch pale sasa tawi la kwenda Msongati. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya reli ndefu ya kuja mpaka Dar es Salaam. Na lengo kubwa ni kwamba kwa nini tunaenda Msongati? Kwa sababu ya machimbo ya nickel makubwa kabisa duniani, kwa sababu machimbo 10 makubwa duniani Msongati ni mojawapo.
Kwa maneno mafupi tu, mkurugenzi, ilipoanza hii reli ya kati watu walianza kusafiri kwenda Morogoro.
Ndio.
Sasa pale itakapoanza, katika mipango yenu, lini watu wataanza kutumia usafiri huu pengine mpaka hatua fulani ambayo imeikadiria katika awamu ya mwanzo, pengine labda nusu yake?
Ndio. Kwa maana ya ujenzi utachukua miezi 72.
Na hiyo inajumuisha na miezi ya matazamio au liability period. Kwa hiyo ujenzi obviously, unajua katika reli sio kama barabara, reli ni system. Lazima system yote ijengwe muweze kupitisha train. Kwa hiyo tunategemea ndani ya muda huo kimkataba ukishakuwa umeshaisha, basi train zitaanza kutoka. Bahati nzuri kama ulivyosema ni standard gauge, kwa maana iko hatutakuwa na kipingamizi chochote cha kutoa train kutoka Dar es Salaam ikaenda mpaka kwa wenzetu Burundi.
Kitaifa kabisa, matokeo ya kumalizika kwa mradi huu mkubwa mwingine wa Tanzania na Burundi utakuwa na faida gani kwa Watanzania upande mmoja, kwa Warundi na pengine kwa Afrika Mashariki kwa ujumla wake?
Ndio. Ya, kwanza kuna faida kubwa sana. Ujue kwamba kufika Msongati ni sehemu tu, ni phase tu, lakini tunaenda mpaka Kindu. Tunapozungumza sasa hivi kuna study ambayo inafanyika kati ya DRC na Burundi. Kwa hiyo tutafanya extension ya kutoka pale kwenda Gitega, Gitega tuenda kwa Kindu. Sasa kuna faida kubwa sana madini ya Msongati pale ambayo inategemea ataenda karibu miaka 100. Njia pekee, kwa sababu ujue hizo ni madini mazito kama hizo kopa au kama hizo cobalt. Ni madini mazito. Kwa hiyo unahitaji usafiri ambao unaweza ukawa kiuchumi unakubalika ni reli. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba sio tu tutachochea upande wa uchimbaji wa madini kama Msongati, lakini vile vile kutakuwa na maendeleo mengi tu. Kuna kilimo, wenzetu wa Burundi wana ardhi nzuri sana, wana mvua kila wakati, wataimarisha mambo ya kilimo, na katika kuna ujenzi wa viwanda, kuna kusafirisha bidhaa aidha kutoka India au kutoka China au sehemu nyingine ya dunia, wanaweza kasafirisha kwa bei nafuu.
Ni Sudi Mnette huyu mwenzangu alipozungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC Masanja Kadogosa.